Pita huko nje, wewe niambie ujauzito na nani haraka? Ni nani ujauzito? Ni nani? Niambie haraka.
Kumpiga mwenzako.
Oa, mimi nakuongelesha, niambie ujauzito na nani? Sema ujauzito na nani?
Ni rafiki yako.
Wewe umeamua kunivua nguo, si ndio? Eh? Umeamua kunivua nguo, si ndio? Eh? Ukaona bora utembee na rafiki yangu, si ndio?
Mbona kaka? Dada wewe pia shika hivi.
Mke wangu nimekwambia unyamaze. Tulia.
Wewe mnipishe mie.
Nitajua kitu cha kufanya. Nipishe nipishe.
Mpita kama pita.
Pita kuna nani?
Pita.
Napenda lala soiba yangu ashambala.
Niambie ifi yangu vipi?
Oh, jambo.
Poa, karibu.
Za hapa kwenu.
Lazima tashukuru.
Ah, ndo vizuri alhamdulillah, pia tunashukuru mzima.
Haya, niambie una mazuri ifi yangu.
Mama jambo.
Wewe acha tu ndugu yangu.
Yupo ndani nikamsalimia mama nitoka tayari.
Hayuko anitoka. Wewe uone mlango amenifungia ninalala hapa nje.
Haya, sio alonileta haya soiba yangu.
Kwanza niambie vipi kule?
Sio nilikuwa ninakuja kuletwa naye mwisho naona akija huko hivi hivi.
Ah, niambie.
Ule fundi wako nilipeleka kule kwa mtaalamu. Mbona kiboko?
Yule mganga Juma
Ehe, kiboko. Sema kiboko.
kiboko.
Zinamka asubuhi mwenyewe.
Nilikwambia.
Yule wifi yangu akanti ya maji yake ya kuoga, nikaenda kutia ile dawa.
Ehe.
Alivooga kamaliza, namuona mwenzangu ampaki paki virago vyake. Nasema eto ni
Wewe! Kuna sasa hivi uwanja mweupe.
mweupe.
Kwa hiyo kakako na mmiliki mazima.
Sasa ndo hivi, fursa ni yako dada. Kakaangu na ataka umzalie mtoto karibu tena mapacha.
Usijali. Yaani mimi nawapiga dabo dabo saba na wachoa mama.
Kajimalize mama. Kakaangu unajua hawezi kukataa. Akukataa kwa mpango gani? Yule Msomali kazi kujipesha kakaangu.
Kwanza anaanzaje? Anaanzaje?
Na kuelewa nionyesha kidavidavi.
Anaanzaje? Anaanzaje? Yaani hapa ngachukue bagi.
Chukua nguo twende zetu.
Ngachukue kibagi.
Katwae. Harakisha basi swaiba.
Maana mwenyewe naikiwa pale nje. Mamangu anaondoka, mlango anafunga na muondoka na kufunga.
Ninaposikia raha. Ninaposikia raha Msomali aondoka. Sasa kujimwaya mwaya.
Usijali. Naje sasa hivi ngoja nichukue.
Harakisha basi.
Kitu na biba.
Harakisha.
Sasa hivi ngoje.
At least yule Msomali ameondoka.
Nashukuru Mungu.
Mwanamke anagubu yule. Kazi kujaza choke ambao fanya hivyo akasirika, hataki kila kitu. Kumzalia kakangu pia yeye aende zake kwao. Jua nitoka wapi?
Bifi yangu, mimi niko tayari kwa twende.
Niambie ifi yangu.
Yaani hapa zangu chukulia simu.
Tuende zetu. Sasa kusaidia ile bagi kabisa, ninavyokupenda ifi yangu wewe.
Achukua.
Twende wifi nawe. Navyosikia raha yani.
Nakwambia sasa hizi tutakuwa sote. Asije kakako.
Tukienda huku tuenda pamoja, tukija huku pamoja. Wapi kelele kwa ifi yangu mpya?
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Niambie.
Poa.
Bora mnyonge hivi.
Ah, mwenyewe tu natulia hapa nje, simuoni wifi yangu, sijui hata pia nkwenda wapi.
Nani?
Wifi.
Wifi nani?
Wifi, kwani wifi huwa yupi hapa ndani?
Mke wangu.
Mkeo?
Umuone vipi?
Sijui mimi ninamuacha kioga nikatoka ngaenda zangu majini kurudi simuoni. Tafuta tunywe chai simuoni.
Acha mchezo wewe, acha mchezo wewe.
Atakuwa ameenda wapi huko nitafutie mimi mabalaa.
Unaongea hiyo kweli wewe?
Sasa mimi nishakudanganya kaka.
Kwani ameenda wapi mwanamke? Wife. Mke wangu. Ameenda wapi mwanamke lakini?
Ana bagi nzito hiyo.
Wewe. Yaani unaniambia wifi yako umuoni kweli?
Simuoni mimi kaka, ninamtafuta tuje tunywe chai.
Kwa hiyo nao ameenda kuchochoa wapi?
Sijui hata pia nkwenda wapi. Mimi mwenyewe hapa ninajana hofu hata sielewi ndipo.
Kule na Fatuma.
Sijui hata pia nkwenda wapi.
Kwa hivyo tuongeleshana.
Kwa hiyo Fatuma pia wamemchukua.
Sema ameenda wapi?
Fatuma lakini atakuja na kusikia beka simu.
Hata sijui. Maana mimi ninamwacha kiwa bafuni yaoge. Katoka zangu kaenda kachota maji.
Mimi tena matani.
Saa ngapi hiyo?
Wallahi watu wana shida. Yaani wasanii wana shida.
Kurudi na kitu kama saa 5 hivi.
Alikuwa anaumwa sana. Nyumba moja mimi naye.
Sawa, mimi nashukuru lakini kwa kwenu.
Nishafika hivi. Salamu alaykum kaka. Kaka, salamu alaykum.
Ah? Okay, salama.
Au nini?
Nina stress za wifi yako, simuoni, sijui ameenda wapi.
Dana, vipi?
Mambo.
Poa.
Mbona munyongeka nyinyi?
Nakwambia wifi yako ameondoka tokea asubuhi, sijui yuko wapi bwana. Mimi
Wifi yangu yupi mbona mwanchanganya hapa ndani?
Kwa hiyo hapa ndani una wifi?
Wifi yangu yupi?
Wapenda kunichanganya hata mimi yangu namjua mimi ni huyu. Wewe wenu nyinyi. Wifi yangu hapa ndo nyumbani.
Unamuelewa lakini.
Mimi sijui wazungumzia kuhusu nini.
Karibu.
Wewe unajua tukuelewi nini shida iko hapo.
Kaka wewe sijui zime data usipende unielewe. Ile siku hotwala si nikwambia nitakuletea mke. Na mke mwenyewe alikuwa anakuambia sasa ndo huyu. Chuma kama unavyoona mgeuka kuone. Huyu ndo mke ambaye nakuletea mimi.
Sasa wewe, mimi niko na stress zangu, mke wangu simuoni kwa niletea mtu mwingine.
Wewe mke yupi? Ulikuwa una mke? Mke ama tasa?
Hata kama nitasa lakini mke wangu, elewa bwana.
Wewe ongelea mambo ya tasa. Ah, kaka unzidi. Dai ulikuwa umtake bado unajifanya una stress sana. Wifi, ingia ndani. Au mimi na.
Wapi?
Ndani.
Aende wapi?
Wewe kwa kaka.
Ndani kwa kina nani?
Yuenda kwa mumewe mtarajiwa.
Na yuwaingia kama nani hapa ndani?
Mke wa kaka yetu mtarajiwa.
Oh, sasa labda si kaka huyu.
Huyu huyu mmoja.
Hapa ndani hapaingii.
Sasa wewe kaka nyamaza mtaongea.
Labda si mimi.
Wajua mimi sikuelewi.
Huu ni mke ama?
Mbona sikuelewi?
Kaka, hivi mbona unapenda kujikoroga hivi? Yule ni mke mama uliwamtia, wajitia paka stress. Alikuwa ni mke.
Yaani malaya ya dunia ndo mmeamua kutuletea sisi, si ndio?
We mimi sio malaya, koma we mbwa. Koma mimi sio malaya we. Koma we.
Malaya ulio kila siku wagombana na mamako kwa sababu ya umalaya.
Kama mimi malaya. Sasa achana mambo ya mamangu. Kama mimi malaya, malaya umjua malaya mwenzake, mcheo umjua mcheo mwenzake.
Uliolewa ndoa ngapi wewe ukakataa?
Hata kama ni 20 za kuhusu nini?
Yaani ukatolewa kwako kale.
Eh, dada, hebu nyamaza.
Hapa ndani haingii. Haingii hapa ndani.
Kuletea kuzaliwa, sio taka kuzaliwa wewe. Sio taka kuzaliwa, yule sasa shaondoka. Huyu ndo mke. Bifi yangu ingia ndani.
Hapa hakuna kuingia mtu.
Ingia, ingia, ingia ndani.
Kwenu hauna.
Haya kaka, ndo mke shakuletea wewe, stress zako jikondesha kisa mambo ya kipumbavu mimi sitaki.
Lakini sikiza sister, ngoja nikuulize sister.
Ah, sitaki lakini.
Mambo gani ambayo unafanya haya?
Kaka, utaniudhi nikasirika.
Ndio nakuuliza sasa we.
Wasaidiwa wewe kuwa mke tasa, utaki kusaidika. Fanya hivi, bagi ile hapa, shika, shika. Ndako ndani, shika. Nenda.
Sasa huyu mwanamke unamjua wewe?
Ah, nenda kuna nitaelewana huko ndani, namjua, angekuwa sijui ningemleta hapa.
Laza.
Sio sawa, sio ule tasa wako. Nenda humo ndani. Hebu nenda bwana.